E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana zile hot zote ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma kwenye ulimwengu wa burudani, lakini pia zile trending zote kupitia social medias. Basi mimi nakuja na clear kabisa na nakuacha unakuwa umesimama poa. Kama bado hujaungana na sisi kwenye tamthilia yetu au mfuatano wetu huu hapo wa Rongo the Burudani, mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa nakupatia info mbalimbali za kiburudani. So tuanzie hapa Tanzania ambako kuna moja ya issue ambayo imeweza kwenda global na imeweza kwenda viral. Ni kuhusiana na nini? Basi hakikisha unakuwa na mimi kuanzia hapo mwanzo mpaka mwisho tuweze kupata info kibao ambazo zitakuwa zimeweza kuhappen. E bwana, moja ya issue ambayo iko viral this time around ni kuhusiana na CEO wa Bad Nation, namzungumzia King wa Bad Nation, so mwingine ni hitmaker wa The Godson album, namzungumzia Marioo ambaye of course amekuwa ni artist akiwa anafanya poa sana na albamu yake ambayo ameweza kuiachia mwezi wa 11 imeweza kufanya vizuri kwa kwenda viral sana. Sasa nini ambacho kimekuwa behind Marioo? Marioo ametangaza tarehe 24 ambayo ni siku ya leo itakuwa ni uzinduzi wa albamu yake pale Warehouse Masaki. Sasa unatakiwa kwenda kujoin, kwenda kusikiliza The Godson album ambayo inafanya poa sasa hivi kwenye ulimwengu na kiwanda cha mziki. Marioo sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwapa shout out na kuwatakia mema baadhi ya watu wake wa karibu kabisa. Sasa jambo ambalo imeweza kuzua utata this time around ni kuhusiana na kuonekana Chino Kid na kwenye zile shout out za Marioo, though katikati uliona kwamba wapotuli hao bana hawako sawa kabisa. Sasa nani ambaye amekuja ku clear the air, nani ambaye amekuja kuweka sawa ya mambo? Basi hakikisha tunaenda kufahamu kwa ukaribu zaidi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kwa King of Bad Nation Marioo ameandika kuwa Mungu awabariki mfanikiwe zaidi. Chino Kid amemwambia ulipotoka na mpaka ulipofikia this time around, of course ni mafanikio makubwa sana ambayo umeweza kuipata. Sasa nini ambacho kipo nyuma ya hili jambo? Nini ambacho kimeweza kuandikwa na kuzungumziwa zaidi kwenye issue kama hii hapa inayomhusu Bad Nation? King of Bad Nation ni Marioo ambaye amekuwa ni male artist ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki. Tuzetu tukafahamu. Marioo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Mungu awabariki mfanikiwe zaidi. Wa kwanza amemtagi Chino Kid, ambia ulipotoka na mpaka kufikia mafanikio ulionayo wewe ni mfano mzuri kwa vijana wenye ndoto na wapambanaji, keep it up. Lakini pia amesema amemtagi Stans ambaye ni msanii wa kwake kutokea King Bad Nation na amekuwa ni msanii wa kwanza kuweza kusainiwa katika lebo ya King Bad Nation. Anasema kipaji kikubwa, uvumilivu na discipline ya hali ya juu viendelee kuwa ndiyo sifa kama ilivyo, naamini tunaenda kufanikiwa sana hapo mbele inshallah. Watatu akamtagi Abdalla wa Abdalla Mbelele, tunapenda utendaji na nidhamu ya kazi ulionayo, hakika wewe ni mtu wangu. Na mwingine ni Petman wa Kuache amesema leo tunataka tutakata keki pale. Chino Kid akaja kwa comment akisema asante sana kiongozi and all the best kwenye siku hii kubwa leo my brother. Sasa Chino Kid amekuja ku shout out kupitia hiyo post ya Marioo, akaja ku comment juu ya hiyo kitu ambayo imeweza kuhappen. Tupite kwenye ukurasa wa kwake Marioo tuone comments za wadau wamepitaje kupitia hiyo post ya kwake Marioo. Comments za wadau zimekaaje kaaje kwenye hiyo post ambayo ameweza kuisogeza Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweza kuposti picha ya Chino, lakini ameweza kuposti picha ya Stans na ameweza kuposti picha ya Abdalla Wambele. Sasa comment za wadau ziko vipi? Anasema asante sana kiongozi na all the best kwenye siku yako kubwa leo my brother. Ni comment ya kwake Chino Kid, lakini Abdalla Wambele anakuambia really appreciate my brother and your boss, asante sana, tuzidi pambana tufike mbali, love you family, happy birthday to us Chino Kid ama Stans Bad Nation na Wana Man Gang. Huyu mwingine naye amesema Savara Africa ameweka emoji za fire. Petimani ya kuacha amesema leo Tunakata keki pale. Miss Lane anakuambia ndio mdogo wangu Marioo. Anakuambia comment nyingine sema namtafuta sema time to get it, blue tick. Hii ni kubwa sana Omari. Unasema fundi emoji za fire sema kwa hiyo umeelewa hapo, tupewe tofauti zao. Anakuambia my brother Chino Uncle Marioo. Anakuambia jamani, nimegundua bwana washing kibabe sana, well done bad. Hizo ni comment za wadau kupitia posti ya kwake Marioo Barnation mara baada ya kuweza kuwapa shout out Chino Kidd na Petmane na wengineo ambao wameweza kuwapa shout out. Mimi naitwa Chris JR.